Mtume amesunisha kuswali na nini? Na viatu, na amesema atakapokuja mmoja wenu msikitini basi angalie katika viatu vyake, akiona uchafu atapangusa kwa nini? Kwa mchanga. Pangusa kwa mchanga, kisha atakumuta, kisha ataingia wapi? Ataingia msikitini. Na hii msikitini baadhi ya wanachuoni wanasema misikiti yote ataingia na hivyo viatu vyake, kama vile kuingia na hofu. Simefahamu? Ataingia na viatu hata katika misikiti ambayo inafanya nini na mazulia. Na huo ndio msimamo wa Imamu al-Wadi na maulama wengine, kwa maana hakuna tofauti baina ya msikiti ambao unazulia wala msikiti ambao ulikuwa hauna zulia. Simefahamu? Msikiti wote utaingia nacho kiatu, hali mradi kiatu chako kiwe nini? Kiwe safi. Hata msikiti wa Maka, simefahamu, au msikiti wa Madina pia unaruhusika kufanya nini? Kuingia na viatu. Na walillahi alhamdu wal minna, ni wewe mwenyewe tu kwamba uvue viatu basi. Lakini kilichokuwa kipo katika misikiti ile hawazingatii kabisa jambo hilo. Simefahamu? Hawalizingatii kabisa jambo hilo, labda wale wasafishaji au wale maawamu. Kwa mfano kwenye Alkaaba pale, basi baadhi ya watu maawamu wanakuambia vua viatu vyako, unamwambia hii sunna. Simefahamu? Hii sunna. Na hawajui dini manake, hao wanakuambia uko viatu hawajui dini, na sio kwamba wasimamizi wa msikiti, hapana, bali wewe unatembea na viatu vyako popote pale unapotaka ndani ya ule msikiti, hata chini ya Alkaaba, hata chini ya Alkaaba. Na mimi binafsi sijawahi kuvua viatu chini ya Alkaaba, sijawahi kuvua. Umefahamu? Yaani kwa maana natembea na viatu vyangu siku zote, yani na viatu vyangu, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa hakuna ubaya. Wengine wanaona kama unadhalilisha hivi, unadhalilisha Alkaaba, la, bali hao mapolisi wenyewe wanapita na viatu vyao. Sijui umefahamu? Seuze wewe tena unakusudia sunna sasa. Unakusudia sunna sasa. Na mbele zako au buti yako, wewe vaa tu. Sasa hofu tena. Hii miji yetu hii, kwa sababu ni miji ambayo iko maskini katika upande wa elimu, ndio inakuwa inaleta shida katika upande fulani, au kwamba watu wamesomeshwa madhehebu fulani, ndio inapelekea pahala kwamba wao wakashikamana madhehebu hayo. Na mfano masala kama haya ni masala ambayo walokuja watu wakamzuia mwanamke asisome Qur'ani katika kipindi chake cha hedhi kwa kutumia hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, hazijathibiti. Leo ukija kueleza hayo ukafahamisha, ukawaelewesha wanawake wengine wanakuona wewe unawaletea ukafiri, kwa sababu ni masala ambayo hawajazoea wala hawajapatapo kusikia vitu hivi, unaanza kusikia wewe unavisema. Sasa ndio ikapelekea pahala sasa wale wanawake wengi kipindi kile ambacho hawaswali na Qur'ani ndio hawasomi na wala hawaleti adhkari, wakatawaliwa na majini. Majini wakawa na wenye kuingia. Na hao majini wanaambizana kwamba huyu wakati kwamba sisi tunataka kumwingia, tumsubirie katika kipindi chake cha hedhi au kipindi chake cha nifasi. Simefahamu? Kwa sababu hana dhikri, hana Qur'ani, hana chochote. Kwa hiyo hapo sasa ndio wanafanya nini? Wanamuingia. Sasa mwanamke anatakana kwamba fahamu zile hukumu za kisheria kwa mujibu wa Qur'ani ambavyo ilivyokuwa imekuja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuwa zimefundisha. Kwa hiyo masala kama haya ya kuvaa viatu, ya kuvaa hofu, bali hiyo hofu hiyo hata hayo madhehebu hayo nasema kwamba utaswalia nayo, madhehebu ya Kishafi, Hanabila na wengineo, vichukue wewe hofu zako, akisha ingia nazo msikitini uone. Umekosa chupu chupu, basi utaangaliwa jicho hilo, jicho ambalo hajapatapo kuangaliwa, kwa sababu watu wanaona kwamba umefanya jambo lilokuwa baya. Lakini ikiwa kwamba hujaponea chupu chupu, utakuwa Tanzania jeke utarushwa nje. Sijui umefahamu? Sababu watu wanaona kwamba umewaletea nini, umewaletea ukafiri katika masala hayo. Ni kitu ambacho kwa kibaya sana, lakini watu wanatakana waelimishwe kidogo kidogo na wafahamishwe mpaka waweze kuelewa na kuyafahamu hayo. Qultu, anasema mimi nimesema, harfuhu ka asfalihi, zile ncha zake ni kama chini yake. Harfuhu, harfu manake ni zile atrafuhu, yani zile ncha zake. Baadhi yao akasema jawanibihi, yani zile pembezoni mwake.
Anasema kaasfalihi, hukumu yake ni kama chini. Na maana kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hukumu yake ni kama chini, hutopangusa. Simefahamu? Lakini kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi ina maana kwamba utapangusa kama vile ambavyo unapangusa juu, unapangusa na nini? Unapangusa chini. Umeelewa? Kwa hiyo zile ncha zake sehemu zile utapangusa, lakini wewe ukishakupangusa juu basi mfano nini imetosha. Na watu hizo hofu pia hata kuzijua hawazijui. Hofu hata kuzijua hawazijui watu, wanazisikia tu kuna hofu, hofu. Hofu mfano wake kama kiatu. Hofu mfano wake ni kama kiatu. Sema zinakuwa zinatengenezwa kwa ngozi na zinakuwa ni madhubuti sana. Kwa hiyo zinauzwa madukani, ukienda katika maduka haya dawa za asilia unawezekana ukazipata, au ukienda katika supermarket unaweza ukazipata katika hii miji yetu. Yaani ukisema nataka hofu, basi ziko aina nyingi ukazipata. Hapo kuna masala lau kwamba mtu amevaa soksi zake akataka kuchukua hukumu ya hofu, tumefahamu soksi mwenyewe umevaa, hutaki kuzivua, pengine umefika katika sehemu ambayo ima joto ni kali au baridi ni kali kiasi ambacho kama utavua miguu yako basi huenda ikapasuka pasuka. Kwa hiyo ukaona kwamba wewe ubakie na zile soksi zako, je, itachukua hukumu ya hofu? Baadhi ya wanachuoni wanasema ndiyo, itachukua hukumu ya nini? Ya hofu. Yaani wewe utafanya nini? Utapangusa kama vile ambavyo ulivyokuwa unapangusa hofu. Yaani ukishakutia udhu, madhali ulitia udhu mwanzo, hali ya kuwa zile soksi hujazivaa, akesha ndio ukazivaa, akesha ukaamua wewe usizivue kwa mujibu wa siku tatu, akisha baadaye hujazivue kwa sababu uko safarini, basi hukumu yake itachukua kama hukumu ya nini? Ya hofu. Utapangusa juu yake, kisha utafanya nini? Utanini. Na hilo ni jambo ambalo lipo kabisa, na hiyo ndio kauli yenye nguvu katika kauli za ahlul ilm. Hiyo ndio kauli yenye nguvu, sababu unaweza ukatembea wewe, si inawezekana sababu zote zikahazipo hizo sababu zote hizo kwamba sijui mipasuko na vitu kama, lakini mazingira yenyewe yatakupa shida wewe. Kwa mfano wale ambao wanasafiri akesha akawa amepita transit. Transit maana yake kwamba ni kituo unashuka ndege unabadilisha ndege nyingine. Yaani ndege moja una nini? Unapanda ndege nyingine unaelekea sehemu nyingine. Labda unaweza kutoka hapa mpaka Ethiopia. Ethiopia ukawa kuna dakika pale unasubiria ndege nyingine ifike, akisha ndio ikuchukue kupeleke sehemu ambayo unakusudia, ima Dubai au Saudia au Omani au popote pale katika Sharjah, sehemu yoyote. Sasa inawezekana ikakufika wewe haja, sijui umefahamu, ikakufika nini haja, unataka kwenda kujisaidia, na vyoo vya kule, na baadhi ya vyoo vinakuwa vinachekesha kweli. Inawezekana wewe ukaingia ndani na maji usiyaone, sijui umefahamu, sababu watu wanaishi kizunguzungu yani. Choo maana yake kwamba ile sinki yenyewe ile ya choo, sinki yenyewe ya choo, maji yako kutawazia ndio yale yalikuwa kwenye sinki pale, sijui mnaelewa. Mwingine anaingia chooni anatoka sasa, maji basi sijaona. Hao jamaa washenzi sana, pembeni wamekatishwa, sijaona mimi. Naambia vyoo vile sinki yake, manake lazima ukiingia chooni lazima choo kisome kwanza. Hao wameweka mfumo gani? Yaani yale maji yale unatawazia, kisha kutawazia sasa ndio unabonyeza pap, yale yanaingia chini, yanakuja maji mapya. Simefahamu, unakuta imeelea pale. Sasa ukiingia wewe, jambo la mwanzo kwanza press, akisha baadaye fanya nini? Akisha ndio yale maji mengine mapya ndio yeye atumie. Watu wengine duniani kila mmoja na usulubu wake, kila mmoja na tabia zao. Anaweza akatawazia yale yale na akaacha vile vile. Nakuja wewe unasema unatawazia uone chako na uchukua kila ina maradhi hapo. Kila ina maradhi unabeba. Sijui umefahamu? Sasa kama mtu ana maji yake vipi? Ni aula zaidi. Kwamba ikiwa ana maji yake ni aula zaidi. Ki maji ndio anakuwa mithili yale. Sasa viko vyoo vya sampuli hivyo, na hususwa katika zile airport, vyoo vya airport mara nyingi vinakuwa viko katika mazingira hayo. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba uwe makini sana, sio kwamba useme maji sijaona vipi naweza kutumia tishu. Sasa kama umejisaidia haja kubwa utafanya uchafu tu, sijui umefahamu, utafanya uchafu. Maji yapo, lakini yale maji ndio yanatakana kwamba ujue namna ya kuyatumia.
Sijui umeelewa? Ujue namna ya kuyatumia. Vile namna utakapojua kuyatumia ndio sasa hapo utaweza kufanya nini? Sheria itakuruhusu kwamba wewe uyatumie yale maji. Sasa ukitoka chooni pale, wewe umevaa buti yako na soksi zako, utakuja zako mpaka sehemu ya kutia udhu. Je, ndio utavua zile soksi? Hukumu yako itakuchukua kama ile hukumu ya mashu ala al-khuffain. Sijui umefahamu? Pangusa juu ya hufu mbili ndio itakuchukua hapo. Kwa hiyo usipate shida, usipate tabu yani. Nasema uvue soksi uvae na nini, la, bali pangusa tu juu, tia kiatu chako, ondoka zako. Kisha akasema wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Wala masha lishaki fi baqa'i almudda, wala hakuna kupangusa kwa yule mtu ambaye mwenye mashaka katika jambo la kubakia ule muda. Kwa maana muda ukiwa upo, basi inatakana kwamba arejee kupangusa ikiwa kwamba alikuwa na mashaka katika kufanya nini, katika kupangusa kwake, bali itampasa arejee kupangusa kwake. Ndio anasema ka an shakka fi zamani hadathihi, kama kwamba kutia shaka katika muda nini wa kuhuduthi kwake, au anna mashahu fi alhadari, au kule kupangusa kwake ilikuwa ni wakati wa hadhar, wakati wa kuwepo katika mji wake, au safari, au alikuwa yuko safarini. Lianna almasha rukhsa bishuruti, kwa sababu kupangusa ni rukhsa kwa sharti. Minha, miongoni mwa sharti hizo almudda, ule muda. Fa idha shakka fiha, basi atakapotia mashaka kwamba mimi nilipangusa wakati niko katika mji wangu au nilipangusa wakati kwamba nishaingia safarini, sijui umefahamu. Sasa ikiwa ametia mashaka hivyo, wanasema raja lil asli, atarejea katika nini? Katika asili, asli ghasli, katika asili ya kule kuosha. Kwa maana asili ya kuosha, yeye aliosha kati gani udhu wake? Udhu alitia kati gani alipoosha miguu? Akikumbuka pale tutajua kwamba mimi yani muda wangu kumbe ulianza muda fulani. Kwa hiyo hapo sasa muda ulipoanza ndio utafanya nini? Atajengea hapo. Wadhahiru kalamihi, na dhahiri ya maneno yake anasema anna shakka inma yamna'u fi'l al-masih, shaka inazuia nini? Inazuia kitendo cha kule kupangusa, maadama maujudan, madamu hiyo shaka bado ipo. Manake shaka ikiwa ipo hapatohesabika kabisa kule kupangusa kwake kwamba ni kupangusa, kwa sababu bado ana mashaka. Sijui umefahamu? Mpaka aondoshe ile shaka, ndiyo ile mashi yake ya kupangusa ndiyo itafanya nini, itahesabika. Hata lau zala jaza fi'luhu, mpaka anasema itakapoondoka basi hapo ndio itajuzu kile kitendo chake. Kisha akasema falau shaka musafiru fi thani yaum, lau kwamba atatia mashaka msafiri katika ile siku ya pili, thumma zala qabla thalith, kisha ikaja kuondoka ile shaka yake katika siku ya tatu. Wa aada, anasema mashahu, akapangusa yeye, wa aada ma fa'alahu fi thani, akarejea kile ambacho alichokifanya katika ile siku ya pili, ma taraddudi almujib limtinaihi, pamoja na kunini na kutia shaka katika kile kinachowajibisha kujizuia kwake. Manake huyu mtu anasema lau kwamba msafiri ametia shaka ndani yake katika ile siku ya pili, kisha ikaja kuondoka kabla siku ya tatu, basi atafanya nini? Anasema mashahu, atapangusa, wa aada, na atarejea ma faalahu fi thani, kile ambacho alichokifanya katika siku ya pili, kwa sababu siku ya pili yeye siku ile yote alitia mashaka. Sijui umefahamu? Alikuwa na shaka yeye, hana yakini kwamba mlipangusa siku gani, kwamba nilivaa siku gani na vitu kama hivyo, lakini akaja kupata yakini sasa kabla kumalizika ile siku ya tatu kwamba kumbe mimi niko sahihi, nilijitia mashaka tu mimi mwenyewe. Kwa ile siku ya pili atarejea, itakuwa kama ni siku ya nne, sijui umefahamu? Lakini itakuwa ni siku ya tatu, kwa sababu ile siku ya pili haitahesabika kwa kule kuwa kwake na shaka. Kwa hiyo ile ibada yake ya kupangusa katika siku ya pili itakuwa haitorejea. Sasa je, ikiwa aliswali huyu mtu na alikuwa na shaka, inakuwaje swala yake? Swala yake itakuwa ni sahihi, kwa sababu yeye alikuwa na mashaka katika ile jambo la kupangusa ile hofu yake. Sijui umefahamu? Lakini asli anaijua kabisa kwamba mimi hii nilipangusa nilitia, sasa je, nimemaliza au sijamaliza? Lakini kumbe akaja kujua kwamba kumbe muda wangu bado hujaisha na niko sahihi, kumbe ile siku niliyokuambia nini ni siku ya pili.
Msione hivi, kuna watu wana wasiwasi sana kiasi ambacho hawezi kudhibiti hata zile siku mbili, hawezi kudhibiti mtu. Sijui umefahamu? Zile siku mbili mtu hawezi kufanya nini? Kudhibiti, akajua kwamba hizi ni siku mbili. Yaani akimaliza siku ya mwanzo anaona kama kafanya siku nyingi kweli kweli, kumbe ndo kwanza kwa siku ya kwanza. Mmoja yeye ameenda kushtaki kwao kwamba mimi bana mke wangu mume wangu hanipi haki yangu, inafika wiki na sijui umefahamu. Sasa mume wake sijui umefahamu. Sasa akaitwa, inabidi vikao viwekwe, vikawekwa vikao. Akaambia mbona kwamba kuna mashtaka haya na vitu kama hivyo, imekuwaje? Akaambia mimi ninachokijua mimi kwamba huyu haki yake siku ambayo kwamba karibu anaingia siku yake, siku hii alifanya naye tendo la ndoa, sijui umefahamu. Akesha baada ya siku ile ile usiku wake akaingia katika siku yake. Kwa hiyo baada ya kunini siku iliyomalizika ndo leo ametoharika leo. Sasa hapa nimpe haki yake vipi? Sasa wewe unafikiria mwanamke kilichokuwa kimempelekea hivyo ni nini? Si kwa maana amekusudia kumzulia mume wake. Hajakusudia kumzulia mume wake. Lakini yeye ameona kana kwamba mwezi mzima, akesha amesahau kwamba yeye mwenyewe kumbe alikuwa katika siku zake. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na masuala ya kielimu, kiletwa kesi kama hizo, unatakana uwe makini sana. Sio umefahamu? Sio tena umpige radi mwanamume. Mfai bana. Kadha kadha na hivi na hivi, maneno mengi yani. Bali unatakana masala uiendeshe kielimu. Sasa kuna baadhi ya watu hawezi kudhibiti siku, inawezekana siku moja tu yeye akaona kama mwezi mzima. Sio umefahamu? Kutokana na nini ile brain yake. Yaani ile brain yake. Kwa hiyo akatia shaka katika siku ya pili kwamba hii ni siku ngapi mimi katika kupangusa kwangu. Someni adhana isha kabisa. Maelezo yatafuata baadaye. Naam. Kwa hiyo ikiwa kwamba ametia shaka katika hali hiyo, wakasema vipi kuhusiana na swala yake alizoziswali, swala zitakuwa kwamba zimekwisha kufaa. Baadhi yao wakasema hapana, bali atarejea pamoja na zile swala ambazo yeye alikuwa ametia mashaka. Isipokuwa wakasema lau shakka baada khuruji wakati sala fi fi'liha lam yalzamhu qada'uha, ikiwa kwamba ametia shaka baada ya kutoka ule wakati wa swala katika kule kutekeleza kwake, haitomlazimu kufanya nini, kulipa kwake ile swala. Alhasil, shaka siku zote inaondoshwa kwa yaqini, na ukishakuwa na shaka katika jambo fulani, basi rejea katika asili haraka haraka, ili kabla shetani asije akachukua nafasi, kwa sababu shaka siku zote shetani huwa anaipatiliza, sababu shaka ni katika miongoni mwa wasiwasi. Kwa hiyo ule wasiwasi shetani ndo anautumilia, na akiutumilia akiuengeza, ndipo pale unakuta mtu mpaka akili inakuwa inapanguka, wal iyadhu billah. Sijui umefahamu? Yaani baadhi ya watu wanapanguka akili kwa sababu ya wasiwasi. Yaani mtu anawaza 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 mpaka akili inakuwa inafanya nini, inapanguka. Na ndio maana mtu anatakana asiwe mpweke muda mwingi, akawa yuko peke yake peke yake. Sijui umefahamu? Kwa sababu inapelekea pahala kwamba ile akili iwe inazidiwa na mawazo. Mwisho wa siku kwamba atakuwa anasikia sauti, mara watu wanamwambia hivi, mara watu wanamwambia vile. Ni wasiwasi tu ambao shetani anakuwa amemchezea mpaka maradhi anakuwa anamwikikia. Na utajua kwamba akili ni katika neema ambazo zilikuwa kubwa sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa amemneemesha mwanadamu. Wewe kwa mipango yako umeipanga, unakwenda huku, unafanya kile, unafanya kile, ni kwa sababu Allah amekuruzuku kitu kinachoitwa akili. Unafahamu? Na mtu mwingine yeye amepanga, amechukua mawe pale akapanga panga, au akachukua sijui uchafu uchafu akapanga panga, hii jumba langu la gorofa hapa, anasema kwamba jumba lake la gorofa, amepanga uchafu uchafu, anasema jumba lake la gorofa. Bila shaka tutasema huyu mtu akili zake haziko sawa, sababu sio akili ya mwanadamu ambayo impelekee mtu aseme vile. Fahamu? Sasa akili ni katika neema ambazo ziko kubwa sana. Naam, anasema fa idha ajnaba, atakapopatwa na janaba huyu mtu wajaba tajdidu lubsi, itamwajibikia kwamba yeye afanye nini? Afanye nini? Afanye tajdidi ya kuvaa. Yani yule ambaye alikuwa amepatwa na janaba, janaba limemwingikia.
Wakasema sio janaba tu, au hadha, au akawa ameingia katika hedhi, ameingia katika hedhi au nafas au nifas, au akaingia katika nifas, basi itakuwa inamwajibikia kwamba avue kisha avae upya. Avae nini? Avae upya. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, sababu bado huyu mtu hajamaliza muda wake, kwa hiyo itafaa nini? Itamlazimu avae. Kauli hii ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu, kwa sababu huyu mtu akishapatwa na janaba, akishapatwa na nini, inatakana kwamba akoge na maji ya mwenee mwili mzima. Miongoni mwa nguzo za kukoga janaba, miongoni mwa nguzo zake nia, akishafanya taamimu albadani bilmai, ukieneza kiwiliwili kwa maji. Sasa vipi ikiwa kwamba hofu ameivaa, ina maana kwamba maji hatofika kule, sijui umefahamu. Kwa hiyo anatakana kwamba avue, akisha baadaye afanye nini? Avae tena upya. Wa man nazaa wa huwa bituhuri almashi, na yule ambaye atakayevua na kwa yeye yupo katika ile tohara ya mashi, ghasala qadamaihi, basi ataiosha miguu yake. Sijui umefahamu? Ataiosha miguu yake. Nini maana yake? Maana yake kwamba huyu mtu yeye labda ametokezewa kuwashwa. Baadhi ya watu hawawezi kuvaa viatu muda mrefu sana, na hivi ndivyo ambavyo inavyotekana kwamba hata ukivaa viatu usizoeshe sana kuvaa viatu vya buti. Vaa viatu ambavyo viko wazi wazi kidogo, hususan wale ambao katika miguu yao labda kuna maji, akipata maji inafanya nyungu nyungu na vitu kama hivyo, unafahamu, kwa sababu ashachezea maji muda mrefu mno. Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunachezea maji sana mitoni mitoni humo, kuogolea, kufanya hivi kufanya vile, muda mrefu sana tuchezea maji. Sasa kishauri wa kimatibabu ambao mtu miguu yake sasa kama inatakana avae viatu ambavyo kwa wazi ili hivyo inapata upepo. Umefahamu? Yaani ile miguu inapata upepo. Umeelewa? Na hata vile vile kiwiliwili unapokuwa nyumbani pia usijivishe maguo tubu tubu na vitu kama hivyo. Vaa nguo ambazo zilikuwa nyepesi ambazo utapata nini? Utapata upepo. Ndio maana kuna night dress, sio? Kuna nguo zile za kulala. Sijui umefahamu? Kuna nguo ambazo za kulalia zile ambazo watu wanalalia, wanaume na wanawake wanakuwa wanavaa nguo hizo wanalalia. Lakini wengine walikuwa mabechula wao hapo kitandani, nguo zake za juzi za juzi tena za nini zote zimekusanyika kwenye kitanda, na alizifua jana pia ziko kwenye kitanda, akitaka kulala anasogeza pembeni kidogo, sasa anajiweka. Hawatakana mche Allah, hawatakana wafanye nini? Wamche Allah, kwa sababu Uislamu elekezi hivyo. Uislamu elekezi hivyo. Hii hali ya kibechula tu, tukioa zitaondoka. Uislamu hataki hivyo. Sijui umefahamu? Uislamu hataki hivyo. Sasa huyu mtu ikiwa kwamba kuna kitu kimemsukuma, labda wale nyungu nyungu au joto lile miguu inamwasha, akavua. Ndio anasema akivua aliyekuwa yuko katika ile tohara masi haujamalizika muda wake, anasema atafanya nini? Taosha ile miguu yake. Na ipo kauli ndio anasema wakila fi kauli, na kauli nyingine yatawadha, watatia udhu tena, sababu tayari ameshazivua zile hofu zile. Mfahamu, atatia udhu tena. Sasa ili kujiondosha katika shaka, basi bora tia udhu tena upya, kisha fanya nini? Kisha zivae zile hofu. Na kwa sababu tajdidi udhu ni jambo ambalo lilikuwa mashruu, limewekewa sheria. Kwa hiyo fanya hivyo, achana na kuwa katika shaka fulani. Huu mlango ni mfupi, lakini pia nimeubana masaili yake. Akiwa wanachuoni umetoa masaili mengi sana katika huu mlango wa masala ya hofu, masaili mengi, na tumejitahidi kuelezea kwa kadri ya kiasi ambacho kwamba watu wapate mwangaza. Lakini kwamba jambo la masu ala al-khuffaini ni jambo ambalo lilikuwa lina masaili mengi, na sisi katika miji yetu pia jambo hili tunalisoma, tunaki wengi wetu, yani kuvaa hofu hatuvai hizo hofu, lakini alhasil hata ukivaa hizo soksi, basi ikiwa kwamba uko safarini au umeamua usizivue, basi zinaingia katika sehemu hiyo hiyo. Kwa leo fikeni hapo, tukija biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kuingia babul ghusli, mlango huo wa josho. Sasa katika hilo josho ndio ambapo unatakana kwamba ufahamu masaili mengi vile vile ambayo yanafungamana na josho, na kuna wengine mpaka leo katika kukoga janaba, kukoga hedhi, kukoga nifasi ni jambo ambalo lilikuwa gumu, halijulikani kwa wao, yani lina uzito mpaka leo, hawajui kukoga janaba wala kukoga nifasi wala kukoga hedhi.
Nafahamu. Sasa haya ni masala ambayo muhimu vile vile kuweza kuyafahamu. Na mtu wale waliokuzunguka wale, mke, dada, katika vitu ambavyo muhimu sana umsomeshe mwanzoni, basi masala hayo ambayo yanafungamana kila siku ya kukoga janaba, kujisafisha, hedhi, nifasi, ni masala mengine ambayo ya kila siku natakana kwamba mwanamke awe ni mwenye kuyafahamu na yajue, kwa sababu kuyajua kwake ndiyo kumjenga mwanamke kuwa imara katika masala ya nini, ya kielimu. Na wewe ikiwa ni mtu wa dini na mke wako vile vile anazingatiwa na watu wengine kwamba ni mtu wa dini, sijui umefahamu? Yaani majirani na watu waliomzunguka wanamzingatia kwamba ni mtu wa nini, ni mtu wa dini. Kwa hiyo inawezekana wewe hupo kwa pirika zako, akaja jirani ametatizwa na jambo katika masala, akaja kwa nani? Akaja kwa mke wako, kuna jambo limetatiza hivi hivi hivi, hilo lifanye hivi hivi. Lakini kama humsomeshi ina maana kwamba inakuwa tatizo. Subiri nimpigie simu mume wangu, umefahamu? Sasa kila akija, subiri nimpigie simu mume wangu, kila akija, yani elimu kwa kweli hana elimu, jambo ambalo lilikuwa tatizo sana. Kwa hiyo inatakana vile vile wasomeshe wake zetu majumbani mwetu na tuhakikishe kwamba tunapata watu ambao walikuwa na elimu. Wengine hawasomeshi makusudi yani. Sema huyu kimsomesha huyu atajiangalia juu kwa hizi sheria hizi. Atajanibana mie mie yani kwa hizi sheria. La, sheria haimbani mtu yani. Sheria inamuelekeza katika usawa mtu. Sasa kuna baadhi ya watu hawasomeshi watu kwa sababu ya hali hizo. Bali wewe ukimsomesha mwanamke ndio atakuwa msaada kwako wewe, na atakuwa ni mtiifu kwako wewe, na atakuwa anakusaidia katika masala ya kielimu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahu a'lam.